Karibu kwa habari zinazo trendi, matukio na kadhalika. Subscribe na uguse alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Comment, kulike, lakini pia kushare.
Bwana, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile hauko fresh, ni suala la kumuomba Mwenyezi Mungu ili vitu vingine viweze kwenda fresh fresh kabisa, sababu afya njema ndo kitu ambacho inatakiwa uwe poa poa kwa kila siku. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, basi usisite japo kwa dakika moja ukapiga goti, dakika 2, dakika 3 mpaka dakika 10 na kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndo ambaye anafanya tunapumua na nini, mimi na wewe tunasikilizana. So unapopata time kidogo ukapiga goti ukamshukuru Muumba wako, inakuwa ni kitu cha kizazi sana. Bwana, shauri sana kwa wewe mtu wangu ambaye unakuwa kwanza karibia kila siku kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaachia. Yani kila video ambayo tunakuwa tuna drop unakuwa mtu wa kwanza kulinyaka, kwa wewe ambaye umesha subscribe. Lakini kwa wewe pia ambaye huja subscribe, basi muda ndo huu hapa. Unachotokea kifanya ni kugusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha unagusa na hiyo alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa pia kuzipata update zetu au habari ambazo zinakuwa zina trend. Hebana, Oze Way Queen kutoka Rebo ya Konde Music Worldwide anayemiliki huyu jamaa anaitwa Harmonize Harmonize, msanii ambaye pia alikuwa WCB Usafini pale, baadaye akaja akachomoka kwa mambo ambayo wanajua wao wenyewe. Bana, kumekuwa na mambo fulani hivi sasa pale katika ile lebo ya Konde Gang, baadhi ya wasanii pia wanakuwa wanachomoka, yani wanakimbia mpaka sasa hivi tunavyoongea kabakia Ibra Music pamoja na Anjella TZ. Lakini sasa inasemekana kwamba Anjella pia yuko kwenye mikakati ya kuondoka pale kwenye lebo ya Konde Gang. Sijui shida ni nini, ikiwa ni baada ya kama mwezi mmoja hivi na wiki kama moja hivi, ikiwa wale pale wasanii ambao walitoka kwa Alikiba, hawa jamaa wanaitwa Chidi pamoja na Kelly. Lakini kabla ya hawa jamaa kuchomoka alikuwepo mtu mzima, mzee wa trap, King the Father, jamaa anaitwa Country Wizzy pia alikuwepo ndani ya lebo hiyo hapo ya Konde Gang Music World, akaondoka pale. Mwisho wa siku hawa jamaa wamefuatia Chidi pamoja na Kelly wameondoka, sijajua anarudi kwa Alikiba au vipi. Na mwisho wa siku tena tunasikia za chini chini za chini ya kapeti kwamba Anjella TZ pia anataka kuchomoka au anataka avunje mkataba au na yeye pia kwamba anataka kusepa. Inasemekana sasa hivi Anjella sio mwanamuziki wa chini ya Konde Gang. Na pia inasemekana amenyang'anywa kitambo ile clown aliyopewa na Harmonize. Na pia mpaka sasa hivi Harmonize hajatimiza ahadi ya kumtibu Anjella ule mguu anaoumwa. Ukimwangalia Anjella vizuri, mguu mmoja una matatizo, yani mguu mmoja ni mkubwa kuliko mwingine, sijajua ni ugonjwa gani. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Harmonize aliweza kuahidi kati Anjella akiwa na sign pale ni kwamba atamtibu, atampeleka India na mwisho wa siku Anjella atakuwa sawa, atafanyiwa surgery ya mguu na mwisho wa siku mguu wake utakuwa fresh kama mguu wake mwingine au kama mimi na wewe tulivyokuwa wazima. Tetesi za Anjella kumalizana na Konde Gang huenda zikawa za kweli, maana mpaka sasa hivi Anjella wala hajaweza kuposti swala lolote kuhusu album ya Harmonize, wakati Ibra na wengine wa pale Konde Gang wamesha posti cover ya msanii wao au bosi wao Harmonize Harmonenga, CEO wa Konde Gang. So iko hivyo mtu wangu, usione mtu anacheka, usione mtu anafurahi, lakini mwisho wa siku kumbe kuna vitu vinaendelea vya kichini chini katika his label za wasanii. Kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea. Hebana, ili kuwa wa kwanza kabisa kuzipata info zetu au update zetu, unachotakiwa kifanya na kitu kimoja tu, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha uguse hiyo alama ya kengele inaonekana hapo chini kabisa video yako, na mwisho wa siku unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Bana, mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu, tuko pamoja sana.